Naam.
Na Rashidi, nazungumza na nani?
Ah, unaongea na Wigara kutoka Musoma huku.
Nataka karibu nikuhudumie.
Sasa ndugu zangu, nilikuwa naulizaje, na nyewe mmeungana na CCM kutufungia mitandao au vipi?
Unapata changamoto gani ili niweze kuhudumia?
Yaani napata changamoto zote, hata TikTok siingii. Mmefanyaje? Mmeua mitandao huku.
Pole kwa changamoto hiyo. Kwa sasa tuna changamoto ya kimtandao.
Sasa mitandao kote ndugu zangu, kisa leo uchaguzi ndo mpewe hela mfunge. Hebu kuweni serious bwana, tusaidieni bwana, tuandamane vizuri.
Pole kwa changamoto hiyo, lakini kwenye akaunti yako pia hujaweka kifurushi cha internet.
Ah, ukiachana na kifurushi, mimi na laini nyingi na zote zina bundles, lakini nashangaa hazifunguki. Hii imekaaje hii?
Kwa upande wa Airtel tuna changamoto ya kimtandao na kwa sasa hivi inashughulikiwa. Tuko tunaomba radhi, ndani ya masaa 24 ya kazi ya changamoto itakuwa imeshughulikia na utaweza kupata huduma. Tunaomba radhi wakati tunaendelea kushughulikia.
Sasa kingine nachouliza ni kwamba natumiwa meseji ya uchaguzi, chagua CCM, sio chagua nini. Kwa nini mnawapatia namba zetu kwa ajili ya kutumia hizo meseji? Mnatafuta lawama au hizo namba wanazitolea wapi mpaka wanatuma kila muda, yani mpaka tumeshachanganyikiwa sisi huku watu wa Mara bwana.
Naomba nikuulize swali moja.
Naam.
Umeisajilia kupitia kitambulisho gani?
Cha NIDA.
NIDA umeisajilia kwenye ofisi ipi?
Kwenye ofisi ya serikali.
Manake moja kwa moja hizo SMS zinatokea upande wa serikali. Manake kama ni changamoto
Lakini kwa nini mnatoa taarifa zetu? Na maana hizo taarifa zenyewe zinatoka wapi mpaka anatutumia meseji? Au ndo maana matapeli wanatuambia tuma kwenye namba hii, nyewe ndo mnafanya eh? Tawakomesha mjue sisi watu wa Mara tucheki na mtu.
Ndio kwa kuchagua Airtel kutakia
Aisee, tawafuata huko huko, sisi tumevurugwa bwana.